Viongozi Wajaluo hawataki kusaidia Wajaluo. Wale viongozi kutoka Luo Nyanza wamekataa kusaidia Wajaluo. John Mbadi alipewa kazi, lakini John Mbadi anaajiri girlfriend wake, anaajiri brother wa girlfriend wake, anaajiri cousin wa girlfriend wake, anaajiri mother in law wa girlfriend wake, brother in law wa girlfriend wake. So John Mbadi, tunajua ya kwamba umeajiri kabila zingine, hujaajiri Wajaluo na girlfriend wako ni Mkikuyu. So John Mbadi, mimi naweza kuambia hatujakataa kuajiri kabila zingine, lakini mbona uache Mjaluo uajiri kabila ingine? Sisi hatutaki ukabila, lakini John Mbadi, we tumekuona kama nyinyi ndio mnaharibu maneno, na this time round naweza ambia viongozi kutoka Luo Nyanza, mwenye alikuwa anasaidiwa bure bila kulipa watu, bila kutoa pesa yake, akiitisha maandamano watu wanaenda bure bila kumobilize, bila kubeba watu na magari, ni the late Raila Amolo Odinga, na hao wengine wamebaki. My friend, lazima utoe pesa, ndio, lazima utoe pesa ndio usaidiwe, na kama hutaki kutoa pesa, Wajaluo wamesema watafuata wale ambao wako na pesa. Vile kina John Mbadi, Opiyo Wandayi wanaajiri magirlfriend wao kutoka Mount Kenya, lakini wakisimama kwa microphone wanatuambia watu wa Mount Kenya ni wabaya. So this time round hao pia waende watafute ama girlfriend wao kutoka Mount Kenya wasaidiwe kufanya campaign. Umesikia hiyo John Mbadi na Opiyo Wandayi na hao viongozi wengine kutoka Luo Nyanza. So endeni mtafute hao magirlfriend wenu wawasaidie kufanya mambo zenu za siasa. Ikifika wakati wa kugawa keki, unatafuta girlfriend kutoka Mount Kenya, unatafuta girlfriend kutoka huko Western. So this time round Wajaluo pia wamesema enough is enough. Enda utafuteni hao magirlfriend wenu wawasaidie kufanya mambo zenu za siasa. Thank you very much. Kwa majina naitwa William Jahome. Nifuate pale YouTube channel yangu inaitwa JAHOME JAHOME TV. Thank you.